Akaondoka kwenda kijijini kwao.
Mhm.
Alirudi jioni. Alivyorudi jioni akanipigia simu, nilikuwa nimefunga mlango kule. Uko wapi? Nikamwambia lakini niko sehemu fulani, lakini funguo nimemwachia mtu fulani.
Mm.
Wewe ukimaliza kujiandaa piga simu, nitakutumia mtu aje kufuate hapo, atakuleta sehemu nilipo.
Mhm.
Akasema poa.
Wakati alikuwa na huyo mchumba wako.
Ehe, tuko sana mzungu, tuko sehemu tumekaa tunakunywa tunakula nini, tulikuwa hatuli pale hotelini tena. Sawa sawa. Kweli tukamaliza hapo. Akamaliza yeye kujiandaa kule nyumbani, baadaye akanipigia simu. Uko wapi? Nikamwambia niko sehemu. Haya basi nakuja. Poa poa. Na kweli akaja hiyo sehemu.
Mhm.
Sasa alipokuja si kama marafiki, mimi nikamuao. Katika ile kumuao, mwili wote mlisimuka kuanzia miguuni huku mpaka katikati ya utosi.
Ukamkumbatia. Mm. Mhm.
Pale pale nilimwambia kile kuna kitu umenishikia.
Mhm.
Hamna, mimi akaanza na mikono. Hamna, sio kitu. Nikamwambia hapana, wewe ni rafiki yangu, nakujua. Alafu mimi mwili wangu naujua. Kuna kitu umenishikia kibaya kwenye mwili wangu. Kabisa.
Sasa siku hiyo mnakutana ilikuwa bado siku ngapi muondoke?
Bado siku mbili. Ambao bado ni siku moja nzima ya pili tunaondoka.
Ndo mnaondoka. Ehe, ikawaje?
Unaelewa? Akalikataa kata kata kata, akasema hapana. Akasema poa. Usiku nikaanza kusikia baridi. Siku hiyo.
Ukiwa na mzungu.
Ehe, siku mzungu akaamka akasema vipi? Nikamwambia nasikia baridi sana, shida nini? Akasema kuna shida gani? Nikamwambia hapana. Basi akanifunika blanketi pale nikalala. Asubuhi akaamka kwenda kazini, akaniambia sababu nilikuwa naacha begi la hela. Akasema unasubiri mtu anafanya usafi na anafunga mlango, kama unataka kutoka unafunga funguo unaondoka nazo. Sio unaacha funguo kwa sababu kuna hela. Akasema poa. Na kweli nilikuwa nasubiri mtu anafanyia usafi, kama ni nguo anafua anamnyoshia kila tunaweka pale. Mimi kama nashuka sasa kule chini kwa rafiki yangu naenda.
Ndo naenda. Mm.
Umeona? Lakini hiyo siku sikutaka kushuka hata kule. Mimi nasikia baridi, yani baridi ni baridi kweli.
Na mzungu alikuacha akaenda kazini?
Ehe, yeye akaenda kazini.
Mhm.
Kaambia tu nenda, haina shida, kuna watu Panadol nikameza kama kawaida. Mimi nikakaa tena sasa, lakini bado nasikia ile baridi, kufika ile saa 1 kaniambia tutoke, nikamwambia hapana, wewe toka tu, mimi sitatoka.
Baridi. Jioni.
Akasema siwezi kutoka bila wewe. Nikamwambia basi tuache, na kweli hakutoka.
Mm.
Akaleta vinywaji kana anapenda vinywaji kwa kunywa mle ndani, tumekaa tunapiga story kama, lakini hali yangu mimi naiona haipo tena kabisa.
Sawa.
Ndio.
Na yule shoga yako alikupigia au baada ya kukuhagi na kutokea kila alichokihisi hakukupigia tena?
Alikataa. Alikataa kama hajanishikia chochote. Nikamwambia lakini kuna kitu.
Kwa hiyo alivyoondoka ukaendelea kuumwa hakukupigia simu?
Ila akakaa, si inafikia usiku kila mtu anaenda kivyake sasa. Yeye anaenda kule nyumbani, mimi nabaki huku.
Mm. Mm.
Yaani vile asubuhi akanipigia simu, nikamwambia mimi naumwa niko hotelini.
Mhm.
Umeona? Basi nikamwambia hapana usije, acha tu. Mimi nitashuka baadaye huko nyumbani.
Mm.
Akasema basi poa. Nikakaa hotelini sikutoka. Jioni hakunipigia simu tena.
Mhm.
Ndio ile jioni hivyo niulize unatoka au vipi? Nikamwambia hakupiga simu.
Mhm.
Nikajua hapa tayari kuna kitu amekifanya.
Amefanya.
Sikuamini sana kwa sababu mtu hawezi kuamini kwa sababu mtu hajamfanyia, lakini mimi niliamini vile kuna kitu amefanya, amenifanyia.
Amefanyia. Mhm.
Nikakaa. Sasa imefika saa 6 usiku, yaani na alama kabisa saa 6 kamili ndi kakamilika.
Na wazazi wako wameshatoka kule kijijini kuja kukuaga?
Sijawaambia hiyo siku.
Mm.
Ilikuwa ni bado siku moja saa nzima.
Mhm.
Umeona? Mimi saa usiku wake ndo walionishikia, ndo nikawa nasikia ile baridi nini mpaka saa 6 usiku.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo kufikia kesho yake ndo wazazi wangu wanakuja hivi kuniaga sasa.
Mm. Mm. Ili kuaga. Mhm.
Umeelewa mpaka hapo? Walipofika hiyo siku wenyewe walilala kule. Sisi tunaondoka saa 4 mchana.
Kule kwake. Mm.
Kwa hiyo watafatwa.
Mm.
Tutaenda kama ni uwanjani huko tunaagana kila kitu. Mimi naondoka na wenyewe wanaenda nyumbani.
Wanaondoka. Mhm.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi hiyo siku sasa hivi kesho naenda kuaga niondoke. Ndo nikaugua saa 6 usiku, nikazidiwa.
Mm. Ilikuwaje?
Umeona? Ilifika saa 6 usiku nikasikia mwili kama nimemwagiwa maji ya moto.
Mhm.
Yaani kama nimesikia maji ya moto namwagiwa mwilini, lakini sioni kama ni maji, lakini nasikia. Nikaenda bafuni nikajimwagia maji ya baridi, nikawasha ni bomba la mvua nikajimiminia maji, lakini nasikia bado natoa mpaka mvuke yani kama hivi natoka kusweat vile natoka kufanya mazoezi nasikia mwili nimeoga maji ya moto vile.
Moto. Mhm.
Nikamwambia Brian, lakini Brian, mimi mwili wangu hauko sawa. Hebu naomba unipeleke hospitali. Akasema sasa usiku, si basi tusubiri mpaka asubuhi, si huko tu. Nikamwambia basi poa tulale. Dafrola kwa kweli sijui kilinitokea nini hiyo siku, sielewi. Sijui ilikuwa kuwaje, sielewi mpaka dakika hiyo. Umeelewa? Kwa sababu nilijikutia mimi niko tu hospitalini kuanzia ile saa 6 ilivyotimia. Kwa hiyo mimi nimeshapelekwa. Yaani kuja kuamka mimi niko hospitalini na drip za maji.
Mhm.
Umeelewa? Kuja kupata fahamu kuangalia mwili wangu, yaani kama nimwagiwa maji, mwili unaweza kuumuka ile malengelenge ya maji mwili mzima.
Mwili mzima.
Yaani sasa ni mwili mzima vidoti vya malengelenge ya maji, maji, maji.
Kama umeungua.
Yaani kama nimeungua vile, yaani Pima check up ya ugonjwa wote hapana.
Ikabidi safari kaahirishwa. Mzungu kuondoka hiyo siku. Akairisha. Ndege kalala pale pale mgodini.
Zilikuwa ni ndege hizi ndogo za kutoka mgodini kuja Mwanza.
Ehe, Mwanza. Ehe, kalala pale pale. Nikatibiwa siku pale pale Kahama hospitalini, hapana. Kashindikana, nikasema tumpeleke kama tumpelekeni Bugando labda faster. Siku ya pili sasa. Yaani sasa ndio ikawa sasa inachachamaa sasa nikawa sasa vinapasuka.
Vinapasuka.
Yaani tu akinigusa tu vibaya sasa kimeshalipuka chenyewe, maji na hivyo hivyo. Pima ugonjwa tu, ugonjwa haonekani.
Wakati huo shoga yuko wapi?
Kwanza namuona wakati huo sasa haonekani tena, hata pale nyumbani hayupo.
Kachukua na vitu vyake.
Kachukua nguo zake tu. Hakubeba chochote kile cha kwangu, amechukua nguo zake kaondoka.
Mtazamaji unayeendelea kutufuatilia historia ya Jackie inayosisimua na kusikitisha, tunaendelea na historia hii, lakini rafiki yake aliyekuwa akikaa naye tu hatuamini kama ushirikina upo, hatuamini kabisa. Lakini wakati mwingine kuna scenario zinatokea, mtu na unaona kama kweli hiki kitu kipo. Kwa hiyo aliugua, alimkumbatia akahisi, alivyohisi akaugua, alivyougua shoga aliondoka na hakuonekana. Aliendelea na matibabu. Matibabu uliletwa Bugando au ilikuwaje?
Niendelea kutibiwa pale Kahama ndani kama siku 3, hali ikawa inaendelea kuzidi kuwa mbaya. Nikatolewa mimi na yule mzungu na dereva wake na baba yangu na mama yangu. Tukaja mpaka Bugando. Kufika Bugando nikapokelewa vizuri, nikapewa kitanda, nikaenda nikapewa cha private, sikuchangana na watu wengine. Kapima ugonjwa hauonekani. Shida nini? Haiwezekani, haionekani. Mzungu akasema basi, akaongea na wazazi wangu. Basi inabidi nimchukue mimi kama mimi niondoke naye. Nikamtibu nchi za nje, kwa sababu ugonjwa hapa Tanzania ufanyaje? Hauonekani.
Hauonekani.
Kwa sababu hatuwezi kujua tatizo liko wapi, kwa sababu alikuwa mzima. Umeelewa? Mpaka mimi nimekuwa naye mzima, hajawahi kuugua hata homa, hata ile mafua sijawahi kumuona na labda tu ni homa tu ya kawaida, mafua nini, lakini yaani vitu vya kawaida. Lakini sana nashangaa tatizo limetokea wapi?
Kipindi hicho ambapo wewe ulikuwa umezidiwa kabisa na ulikuwa una mwili unausikiaje?
Yaani kipindi nimezidiwa, nasikia mwili kama unawaka moto. Kitu ambacho cha moto kisinisogelee, nisichomwe na kitu chochote kile, nisikie kitu chochote.
Lakini ulikuwa unatembea.
Natembea kipindi hicho bado natembea. Umeona? Ndo baadaye sasa ikafikia hiyo hali nikawa siwezi hata kutembea.
Kipindi ambacho unashindwa kutembea, mzungu bado alikuwepo au alikuwa ameshaondoka?
Mzungu sasa ilibidi aondoke kwa sababu nilikaa kama wiki mbili ananihangaikia na yeye kula anahitajika tena. Umeelewa? Kwa hiyo akabidi akasema mimi niwaachie tu hela ya kumsaidia kumtibisha na ndugu zangu na marafiki zangu wao ambao nilikuwa nafanya nao kazi, na waachie hili jukumu. Lakini kweli alituachia hela ya kutosha. Baba alimkabidhi milioni 10, mama akampa milioni 5 kama mama kama mzazi.
Jackie usilie.
Umeona? Kwa hiyo tukawa tumekaa hivyo hivyo hivyo, na mimi baadaye kama amenifungulia account yangu na mimi kama ameniingizia kama milioni 10 kwenye account yangu. Kwa kweli nilikuwa naishi yale maisha sipokuwa naumwa, lakini najipa matumaini hivi nitapona.
Na alikuwa anaendelea kuwasiliana na wewe?
Alikuwa anaenda kuwasiliana kupitia email, tunawasiliana video call, ananipigia, tunaongea vizuri tu. Umeelewa?
Na lakini ugonjwa bado ulikuwa unaendelea kukusumbua.
Ugonjwa bado unazidi kuongezeka. Umeelewa? Na hali inazidi kubadilika.
Kwa hiyo baadaye ulitoka hospitali ya Bugando ukarudi Kahama.
Ikabidi baba akabidi anitoe hospitalini. Akasema haina haja kumuendeleza kumkaisha wapi? Kwa sababu ugonjwa sio hospitalini.
Kwa hiyo mkaanza kujaribu kienyeji sasa.
Umeona, tukaanza kujaribu kienyeji, unapelekwa nikapelekwa Kigoma, hapana, nikarudishwa, nikapelekwa Tabora, nikarudishwa, hapana. Ndio baadaye sasa baba mmoja nikakutana naye, tena nikakutana naye kwenye pikipiki. Kwa hiyo sasa mimi nikawa babu yangu kabla sijaja huku, babu yangu ndo akanipigia simu. Huyu atawafia, mleteni huku kwangu, nitamsaidia. Kwa hiyo kutoka pale Kahama kuja kwa babu, kabidi tupitie njia ya shortcut kwa pikipiki siku nzima. Umeelewa? Kwa pikipiki. Kwa hiyo mama akakaa nyuma, mimi nikakaa mbele.
Akakushikilia.
Akanishikia. Kwa hiyo sasa nikawa sasa mtu sasa nimeshazidiwa ghafla, nikabadilika nikawa yule nyoka chatu, jinsi na ule weusi. Yaani nikawa sio sura yangu tena.
Yale malengelenge yakawa yamekauka.
Yamekauka, ikabaki tu ngozi kujibandua sasa.
Inabandukaje?
Yaani ikabaki tu yani ikipasuka, palipopasuka hapo natengeneza kama gamba. Umeona ile gamba ikitengeneza inabanduka.
Inabanduka kipande kabisa kama mkono hivi.
Yaani kama mkono kabisa, yani inatolewa kabisa, linachanika inawekwa hapo. Na huku hivyo hapo mkononi. Basi, yaani bakia tu ni macho. Yaani mtu ananijulia kwenye macho.
Na macho yenyewe yalikuwa hayajaathirika.
Na macho nilikuwa sina shida ya macho. Nimepata macho kwa sababu ya ugonjwa nilipoupata. Umeelewa? Kwa hiyo nimekaa pale, nikabaki nikaa na sura ya kiume.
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 Mhm.
Sura yangu ilibadilika. Yaani ya kike ikatoka ikaja ya kiume.
Mhm.
Yaani kama mzee fulani. Yaani mpaka mwingine nikiwa nimekaa sehemu kama mtu hanijui, anisalimia kiume kabisa.
Na sauti?
Tena na sauti kabisa. Sasa nikitoa sauti ya kike nasema, mwanamke huyu, jamani, Mungu akusaidie mjukuu wetu utapona. Hivyo hivyo.
Mhm.
Tusaidie mdogo wetu utapona. Maisha ndio yakaendelea hivyo. Kweli nilikuwa nalia Daflora, nalia, najikaza. Na siwezi hapo watu sasa siwezi kutembea tena.
Na kipindi hicho ulikuwa ndo huwezi kutembea bado unatembea? Mm.
Unaelewa? Kwa hiyo kutoka safari kutoka Kahama kuja kwa babu yangu tulitumia pikipiki. Na hiyo siku tulisafiri tulikutana na nyoka wengi sana njiani, ambacho ni kitu sio cha kawaida.
Mhm.
Umeelewa?
Mkiwa mnaenda.
Tulikuwa tunakuja sasa kwa babu yangu.
Kipindi hicho Jackie, nikurudishe nyuma kidogo. Wakati naongea na wewe uliniambia katika waganga ambao ulitembea tembea, ulizunguka kwa waganga wengi, kuna mganga ambaye alikubadilikia.
Ndio.
Hiyo ni baada ya kwenda kwa babu au ni kabla?
Baada nilivyoenda kwa babu,
Ilikuwa ni baada. Okay, tuendelee.
nimeshaenda saa kwa babu, nimetoka kwa babu.
Aha. Ah, umeshatoka kwa babu. Kwa hiyo ulivyoenda kwa babu nini kilitokea?
Babu nilivyoenda kwake, kuna hii vitu vya kuvutia kama sigara hivi unaweka huku juu kama ni kanini unaweka huku unavuta kama kana, yani tuseme sio wanaitaga vinini vile.
Mhm.
Akawa anavutia kile kupitia sigara yake ndio anakuwa ananipitishia kunichomea chomea.
Anakuchoma mwilini.
Ehe, mwili mzima. Kwa kweli nashukuru Mungu ndio sikutumiaga dawa zaidi na hiyo.
Mhm. Na kipindi hicho shoga yako hujawahi kumuona kabisa.
Sikumuona tena. Lakini babu alisema ulikuwa una rafiki, nikamwambia ndio.
Mhm.
Na rafiki ndio alifanya yote haya ni yeye. Hamna mwingine mjukuu wangu, usingizie eti mama yako, mama yako mdogo, dada yako, hapana.
Mhm.
Umeelewa? Nikasema sababu nafanyaje kusudi nipone? Yaani shida yangu tu mimi nifanyaje? Nipone, nirudi kwenye hali yangu. Babu unanionea, wewe unaniona unanitaka mke wako nilikuwa mzuri. Leo nakuwa hivi. Kule babu wangu analia, mzee kanalia, kanachemsha maji, kanakwambia kaa, unakaa chini uchi wa mnyama.
Mm.
Babu ndo anakukanda na maji ya moto, dawa nyeusi, unakanda unakanda mwili mzima. Nikanapata ile ahueni ya kusimama peke yangu, natembea, nashika ukuta dakika za mwisho, nikaa naachia ukuta, natembea mwenyewe.
Mhm. Unatembea. Mhm.
Unaelewa? Natembea mwenyewe. Siku hiyo ukifuata maji mimi naomba lita 5. Nimekuwa sasa kama mtoto.
Mm. Mm.
Umeona? Nachukua lita 5 ya maji ile. Na mimi naenda kwenye maji. Sababu nateremka mlima na unakuja unapanda mlima. Kwa hiyo nikipanda ule mlima mimi nachoka. Mpaka wanifuata na baskeli, siwezi tena kupanda.
Na kwa babu ulikaa muda gani?
Kwa sababu nilikaa kama miezi 4.
Ndio baadaye ukatoka kule sasa.
Ndio nikapata siri haueni, nikatoka, nikarudi Kahama.
Ukarudi Kahama.
Niliporudi Kahama, sasa zile alama nyingi.
Bado nyingi. Mm.
Umeelewa? Ndio baki zile nyingi. Siku sasa nikarudi pale kazini kuomba tena kazi, akasema kwa sababu ulipata nani tatizo la kuugua, rudi tu kazini. Ile nikaa navaa tu uniform za mikono mirefu, kwa nina shati na suruali. Kwa hiyo kuna sketi nikamwambia niwe navaa tu suruali zinafanana na wao.
Ukaacha kuvaa mini tena.
Ehe, nikaa navaa tu suruali yangu na mashati yangu vizuri. Mtu hawezi kunijua tena. Mpaka nda vue nguo.
Lakini kichwani, shingoni ulipata pia hilo tatizo kuanzia kichwani?
Kichwani yalikuwa tu yametokea. Ehe, kichwani, shingoni. Yaani kichwani sasa mama yangu nilikuwa nimekaa hivi, labda nimelala.
Mm.
Yaani kabisa wanunulie godoro la kwangu.
Mm.
Muda wote nimelala, nikiamka niwekewe mto huku na huku, nikae. Kwa hiyo mama nikiwekewa mto kama huku na huku, mama na kuna sangona gunzi la mahindi lile.
Oh.
Yaani hapo sasa mimi nasikia raha.
Na akikukuna ngozi inatoka.
Umeelewa? Yaani napuputika sa unga unatoka. Ni unga. Yaani ngozi si unajikuna inasagika ile kama inasagika sasa.
Mhm.
Kwa hiyo ni unga unapupujika. Mimi sasa hapo nasikia la kichwani mama. Sasa nikawa sasa ni mtu. Kwa hiyo na watoto wa babu pale wale ujukuu wa babu watoto wake wanasogea. Mwingine anakuona kwenye miguu. Sasa mimi hapo nasikia la mstari, yaani naona kama hivi ndio furaha yangu, ndio maisha yangu.
Kwa hiyo baadaye ulitoka kwa babu ukarudi Kahama.
Nilipopata haweni, nikabaki sana hizi alama.
Uliporudi Kahama ndo ukawa sasa una maalama. Ukafanya nini?
Nienda hospitali napewa tubu, labda allergy, nanunua na katubu kadogo naambiwa 40,000. Sikati tamaa nanunua. Namuelezea mzazi kama sina hela, namuelezea mzazi wangu anauza ng'ombe, anakutumia. Hivyo hivyo maisha yanaenda naenda. Ndio basi nikakutana na dada moja ananiambia nenda Mwanza, nikupe hii namba.
Mm.
Kuna baba mmoja yuko sehemu fulani sehemu fulani. Ukifika Mwanza, kutoka Mwanza Buzuruga, unapanda basi ni 2000 mpaka hiyo sehemu unashushwa.
Mm. Mhm.
Ukishushwa hapo unachukua pikipiki ni 1500 mpaka kumfikia huyo mtu.
Mhm.
Unaelewa?
Ambaye ni mganga.
Nikamwambia ni mganga. Nikasema dada, tena kwa umechelewa. Kama ni kweli utapona, yaani utapona. Mimi niko hivi naye anasema hivyo sasa. Akasema dada, nipa ile tumaini.
Sema hapana niende. Nikamweleza baba, baba kauza ng'ombe, nilikuwa na hela bado nimebaki kidogo, kana kama na milioni 1 na laki kama 3. Kapanda gari mwenyewe, nikamwambia mama baki, sababu sinajiweza sasa kujihudumia mwenyewe.
Kipindi hicho mzungu amesharudi kazini au bado mnawasiliana au?
Ndugu tunawasiliana, ndo ananisaidia na kutuma hela za matibabu, hizo alizoniachia zimeshaisha.
Aha. Ah, aha.
Naelewa ni matibabu.
Kwa anasaidiana na baba.
Kwa hiyo nasaidia na baba kuuza ng'ombe, maisha yanaenda. Ng'ombe, maisha yanaenda. Kwa hiyo sasa ndugu zangu nifikia sisi kama wamenisusa wote.
Wakakuacha kwa nani?
Umeona? Nikabaki na mamangu. Kwa mamangu nilikuwa natembea kwa waganga, sasa mama ndo ananishika.
Kwa waganga.
Kwa waganga, yani wengine wote hawana hawataki hata kunishika, mimi nitawaambukiza ugonjwa.
Ugonjwa. Na yule shoga yako naye sasa hiyo yuko wapi?
Haonekani tena.
Kwa hiyo ulipanda gari ukaja Mwanza, Mwanza ukaenda kwa huyo mganga.
Kaenda kwa huyo mganga. Nimefika hapa Mwanza, nilifika usiku, nikalala guest, nikaamka asubuhi, nikapanda na gari kwenda hiyo sehemu, nikaulizia, nikaelekezwa zile magari, nikapanda. Mwanza sijui. Kaenda. Nikafika simu nikampigia simu mtu niliambia, nikasimu tu kadogo, nikampigia simu. Kaniambia mpa boda boda nimuelekeze hapo, nikampa boda boda. Kwa nilifika ni familia kwa mganga pale, watu wakanipokea. Nikakuta kweli kuna watu wengine baadhi wapo.
Wagonjwa.
Ndio. Nikakaa. Akanipigia hapo lamuli, akaniambia wewe ushabebeshwa si maiti mgongoni, si imekuwa kuwaje. Maneno ni mengi, ni mengi Daflora, kwa sababu nilifikia sasa kazi mimi shakata tamaa, yaani kila anachoniambia nakubali. Sababu naona mwili wangu haueleweki, sio wenyewe ndio ujua mimi.
Kwa hiyo ukaanza tiba.
Nikaanza tiba siku ya kwanza, naka maji naamshwa saa 11, unaoga maji ya baridi, maji ya baridi hapo. Baadaye sasa akaniambia nunua ng'ombe mweusi, nunua ng'ombe mwekundu, nunua ng'ombe mweupe wa madoa madoa, nunua mbuzi wa madoa, nunua kondoo tu mwekundu tu shingoni, nunua kuku wenye madoa madoa. Asi kawa sasa mimi ni kama chuma ulete kwake, mimi na vyote nilinunua.
Kwa hiyo unanunua hivyo vyote. Lakini si mlikuwa mnakula? Mkinunua mbuzi, mnachinja mnakula.
Hatuli.
Inakuwaje?
Yaani pale anakata kama ni sikio ya kondoo, anakata tu kidogo ile damu. Na Flora.
Waganga Mungu anawaona.
Hey.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa makala yetu, unamsikia Jackie. Jackie historia yake ni ndefu, yawezekana ikawa nusu na ikawa na mwendelezo. Lakini kiukweli kuna vitu ambavyo unaweza ukashangaa na ukajiuliza. Yule rafiki ambaye alikuwa anamvalisha, anamlisha, anamlaza, anamfanyia kila kitu, ameugua kiasi hicho, rafiki amemkimbia. Urafiki wa hapa duniani jamani, nadhani kuna urafiki mwingine tutakwenda kukutana mbinguni alafu tutaulizana huu urafiki tulikuwa nao duniani ni wa namna gani. Okay, Jackie ameenda kwa mganga, amenunua ng'ombe, mbuzi, kondoo, nini, lakini anaambulia kukatwa. Unapewa damu au unapewa
Damu. Ile damu ng'ombe akikatwa, ile damu ndio inachanganywa kwenye maji, unakunywa, nyingine unaoga.
Alafu ng'ombe anatupwa mtoni.
Ng'ombe atupu, yani hauchinjwi.
Anaingizwa kwenye zizi.
Yaani tu kama ni kasikio, ile damu tu ile tonde ikitoka tu ile la damu. Basi, yeye anachanganya kwenye ng'ombe zingine.
Mbuzi hivyo hivyo.
Mbuzi hivyo hivyo.
Kondoo hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Kuku.
Kuku ndo alikuwa anakata ile shingo. Hii nyingine mnaambiwa kuleni.
Shingo inaenda kwingine.
Shingo ndio inatengenezwa ile dawa sasa. Ile yenyewe tu ni ile damu inatolewa. Na ubongo wa nani wa kuku ule unachanganywa kwenye dawa, unaambiwa kunywa.
Ulikaa muda gani kwa huyo mganga?
Kwa ule baba nilikaa ndani ya miezi 5 kwa ule baba.
Ulienda na hela ya matumizi au kila kitu alikuwa anakupatia?
Hapana, nilienda na hela yangu ya matumizi. Mpaka ile nilienda na milioni 1 kama na laki 3 mpaka iliisha kununua vile vitu. Nikaomba tena msaada nyumbani, mama na baba wakachanga changa, si wanaume wakulima wakalima, walikuwa wameshalima tayari, wakachanga changa kama lakini tena wakanitumia.
Wakauza. Na wakati huo maendeleo yako yanaendaje?
Kwa kweli nilikuwa napakwa dawa nyeusi mwili mzima. Kwa hiyo nikuta nimepakwa huwezi kunifahamu ni mimi.
Na wagonjwa wengine wapo?
Wagonjwa wengine wapo maradhi mengine mengine, wengine labda wanatengenezwa na wenyewe wawe waganga baadaye, umeona? Kwa hiyo mimi nilikuwa napaka ile dawa na wanachanganya na mafuta fulani, yaani mafuta tena ya kula, anachanganya ndio napakwa mwili mzima. Kwa kweli nikasema baadaye kaza yangu nikaona tu hali yangu iko vile vile. Sioni matumaini, sioni mabadiliko. Ile ule mwasho ukawa umeisha. Umeona? Kuna dawa fulani alikuwa anachimba ile unaoga. Yaani ukioga ile dawa mwili wote unaumuka.
Unavimba.
Unavimba. Anakuambia ndio sumu unatoka mwilini. Lakini wewe unasikia maumivu kwa sababu ile mpaka wale nani wanachubuka tena ule mwili ukiumuka. Sio baki unajikuta ile dawa unajisugulia ile dawa. Kwa hiyo inakuchana. Kwa hiyo nikabaki tena mimi tena na vidonda. Naelewa mpaka hapo. Kwanza nikashinda kana sasa shida ni nini? Nikamwambia na bibi namfanya, nikamwambia kaka, mbona sasa mimi naendelea tu bado kuumia? Hamna, utapona tu, vumilia. Tatu tatu ugonjwa unaingia, utapona. Tukamwambia lakini kaka hapana. Wewe cha kufanya, unanidai shilingi ngapi? Mpaka sasa ulipofikia hapo kunitibia matibabu yako.
Akasema kwa sababu umeshanunua vitu, kuna ng'ombe, kuna nini, nipe tu 50,000.
We nenda tu. Na kuna kitu kimoja ambacho baadhi ya waganga wanacho. Msichana mrembo kama wewe anapokuhudumia, anakushika mwili wako, anakushika ukiwa uchi, hujavaa nguo, na waganga wengi wanaishia kuwa na matamanio ya kimiili. Hilo kwako wewe na yeye halikutokea?
Na yule Ilitokea. Muona mpaka fikia sija nakwambia leo nikupake dawa sehemu za asili. Si nini hiyo dawa inatakiwa tu nikupake peke yangu, hamna mtu mwingine.
Chumbani.
Ni chumba sasa hiki unaingia moja moja, sio wote.
Kwa hiyo unakuwa umevua nguo pale.
Umevua, unaenda tu umejifunga sa kitenge.
Unakivua.
Anakupaka ile dawa. Anakupaka ile dawa anakuambia mimi ni mwanamke sio mwanaume kama wewe unavyofikiria.
Yaani yeye ni mwanaume wewe?
Anakuambia na yeye ni mwanamke. Ambapo yeye ni mwanaume lakini anakuambia anajisikia maisha jamani. Mungu tutatusaidia.
Anakuambia kwamba na mimi ni mwanamke usiwe na wasiwasi.
Anakuambia sio mimi ni mwanamke usiwe na wasiwasi. Si umeona hapa nimevaa shanga kabisa hizi hapa. Si unaziona? Na kweli ana shanga amevaa. Mungu huyu tusaidie tu si binadamu.
Kwa hiyo akakwambiaje?
Nikamwambia hii sio dawa. Unakuelekea sio penyewe. Kwa sababu unaposema tena mimi tena nilale ndo nipake hiyo dawa. Nilaleje ndo nipake hiyo dawa vizuri.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano. Na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.